Mheshimiwa Waziri, kwanza nianze kutoa shukurani kwako kwa maelekezo yako uliotupa kwa habari ya agizo hili uliotoa kwa uongozi wa Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu. Nashukuru sana kwamba tumefikia siku ya leo ambapo wewe utafanya uzinduzi wa usajili wa wakulima. Nashukuru sana Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu pia kwa miongozo yao imetusaidia hata kufikia siku hii ya leo. Nishukuru pia watendaji wenzangu kutoka wizarani, kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kwa kazi yote tuliyofanya tukufikia siku ya leo, na huko mbele tunakoendelea naamini kwamba tutafanikiwa. Niushukuru pia uongozi wa wilaya ya Kisarawe ambao tulifanya majaribio ya usajili wa wakulima. Mshukuru sana mkuu wa wilaya Niki wa Pili kwa mwitikio wake mkubwa na hata kukubali kuweza kushirikiana nasi siku ya leo. Nashukuru pia uongozi wa mkoa wa Dodoma na zaidi sana wilaya ya Chamwino kwa utayari wao kwa muda mfupi, lakini wameweza kufanya kitu kikubwa hiki. Niwashukuru sana watendaji wote wa wilaya ya Chamwino, sema kwamba Mungu awabariki kwa kazi yenu, kwa mwitikio wenu.
Lakini la kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru. Nakushukuru sana Katibu Mkuu, wewe na manaibu wako wote wawili na management ya wizara. Na nawashukuruni kwa dhati, na I should say this openly. Wakati tunajadili haya mambo, hofu ndani ya wizara ilikuwa kubwa. Na watu wakawa wanasema you are too ambitious. Mbona una haya mambo, twende polepole hivi na hivi. Nikawaza ili mambo yaende, ngoja niandae shughuli nimkaribishe mama. Sasa unajua serikalini, kwa sisi ambao hatujafanya kazi serikalini, mimi mara yangu ya kwanza kuingia serikalini ni baada ya kuteuliwa kuwa naibu waziri. Serikalini kupitisha jambo ni shughuli. Ndio maana hii dude linaitwa serikali. Kwenye private sector huko tulikotoka, mnaweza mkafanya maamuzi even on WhatsApp or on a phone call au hata kwenye corridor. Lakini huku bana, hey, lazima mkae, mjadili, muandike. Kuna karatasi zina rangi yake kule, zinaitwa madokezo. Bahati nzuri pale kilimo hakuna limit ya umri. Yaani tunakutana wote pale, kila mtu mzazi, mzazi, tunaenda. Tumeamua kutengeneza mazingira ya flexibility. Na mimi nimewaambia kama kutakuwa kuna sheria zinavunjwa kwa maslahi ya wakulima wa nchi hii, basi pale line mbele line kwenye kubeba ile bullet nitakaa mimi. Wao watatekeleza. Kwa hiyo lolote nitakalowaambia tunafanya, nawaandikia, nawaambia haya ni maagizo yangu ili sasa. Lakini nakushukuru kwamba hata nikiwaagiza mnaniambia sasa hapa mheshimiwa, kuna kanuni, kuna utaratibu, ngoja sisi tutengeneze utaratibu, lakini tutafikia lengo lako. Nawashukuruni sana. Namshukuru DG wa TFRA sana. Mzee alitaka kupata pressure, lakini leo tumepiga hatua. Nakushukuru Niki sana kwa kutake responsibility na kufanya pilot. Niliwaambia wenzangu wakati tunaanza mfumo wa M-Kilimo, na mimi binafsi nataka niwaambie, mimi ni muumini wa twendeni field, kama kuna mapungufu tutakuwa tunarekebisha huku tunakwenda mbele. Haya mambo ya kusubiri mpaka tu perfect kwenye boardroom yatatuchelewesha. Tulianza na mfumo wa M-Kilimo. M-Kilimo ulikuwa ni mimi Hussein najisajili kwa simu star nini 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 nini. Kwa hiyo anaweza akajisajili bodaboda, anaweza akajisajili yoyote yule. Tukasema tunaanza na hicho hicho, itatusaidia kwanza kutupa the picture, itatusaidia kutupa takwimu, whether hizi takwimu ni zina ubora unaotakiwa ama hauna ubora unaotakiwa.
Sasa nataka niwaambieni, tunaanza leo, tunazindua registration, lakini in the back office tunachukua data zote za NIDA database, tutachukua data ya tume ya uchaguzi kwenye back office, tutachukua kwenye sensa hii tumeweka na maswali yanayohusu kilimo. Tutachukua data tutakazozipata kwenye sensa, then tuta roll out registration ya kwetu, halafu kwenye implementation ya kutoa ruzuku tutatumia kama verification stage. Siku ya mwisho tutapata takwimu sahihi, lakini vile vile tutakuwa na manyo. Kwa hiyo hii mifumo yote itakwenda pamoja. I know kutakuwa na mapungufu, tutaendelea kuyafanyia updating wakati tunakwenda mbele. Nilimwambia DG wa TFRA na katibu mkuu, tunasajili importers wote, tunasajili agro dealers wote. DG akaniambia, mheshimiwa, tumeshawasajili. Nikamwambia mliwasajili kwa mfumo wenu, tunasajili upya. Na tunapofanya huu usajili ni kwamba tunamsajili importer, tunampa unique identification number ya kwake. Niliwaambia siku hiyo kwenye layman language, hivi wakala wa Vodacom anatambulika hatambuliki? Wakasema anatambulika. Wakala wa Tigo anatambulika. Kwa hiyo ni kitu gani kinawatofautisha hapa? Ni identification number walizosajiliwa, kwamba huyu ni wakala wa Tigo, huyu ni wakala wa Voda, huyu ni wakala wa. Kwa hiyo kampuni itakaposajiliwa as a main importer au kiwanda chetu cha ndani kitakaposajiliwa kitapewa unique identification number. Halafu na yeye atatupa listi ya dealers wake, tutawasajili na kuwapa unique identification number ina uwiano na dealer wake. Kwa hiyo nikienda Nzega kutakuwa na unique identification number ya dealer wa ETG na dealer wa Yara. Sijui tumeelewana? Sasa niliposema tunasajili agro dealers, najua watu wakajua ehe, na kuna ruzuku, wameenda kujisajili wengi kweli, lakini hawajui what is coming. Huu mfumo mtaona hapa, mbolea zitakapoingia nchini, zikiingia tu, sisi kwa mfumo tulio develop ambao tunashirikiana na wenzetu, tutakuwa na visibility ya stock in ya kila importer wa nchi. Anapotoa mzigo wake kuupeleka kwa dealer wake Mbeya, tutakuwa na visibility ya stock out kwamba mifuko 10 imetoka kwenye ghala la Yara leo imepokelewa Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa na stock in ya dealer wa wapi? Wa Mbeya. Sasa atakapopokea yule dealer wa Mbeya, anapomuuzia mkulima, sisi kwa sababu itakuwa na barcode, mkulima anaponunua yule dealer lazima awe na POS, anaiscan. Si tukienda kwenye supermarket jamani, pale si unafanya fanya nini, kanatoka na kakaratasi, si ndio? Why not on agriculture? It's possible, kwa sababu it's the same commodity kama unavyonunua maziwa supermarket. Kwa hiyo mkulima anaponunua pale kanakuwa scanned, kanakuwa print out kale kakaratasi, na tutaweka huko mbele biometric machine. Mkulima Hussein Mohamed Bashe Tata kanatoka anaweka na kidole gumba. Huyu bwana at the end of the day, kama banking system inavyofanya close of the day kujua branch ya Nzega imeuza na imefanya biashara gani, na sisi huku kwetu centrally TFRA atakuwa na close of the day kujua mifuko ya mbolea iliyonunuliwa katika kila dealer point. Hapo ndio tuta apply ruzuku yetu. Ruzuku safari haina mambo ya wakulima kuwafata kijijini na vocha kama zile za zamani, chukua 20,000 hii jaza hizi vocha, halafu mimi naenda kuclaim. Kwa hiyo yote anayejiandaa kuingia kwenye huo mfumo imekula kwake. Mkulima amenunua mifuko 4 Nzega, tutamjua huyu Hussein aliyenunua Nzega kwenye database ya registration yetu yumo? Ndio wale alisema Niki, je, ni mkulima kweli ana shamba linalolimwa? Tulimsajili kijijini kwake? Tunafanya Kuuanisha taarifa ya ununuzi na taarifa tulionayo kwenye database. Najua this building up this system it will take time, lakini sisi kama wizara we are committed kusafiri hii safari mpaka to perfect. Haiwezekani mimi waziri wa kilimo simjui mkulima wangu, naishi kama uganga wa kienyeji. Hatuwezi. Kisikia tunalima nini? Magadala tukisukuma tunaita. Tunakadiria Chamwino wako 300,000. Mashamba yaliyolimwa yako laki ngapi? Story, hatuna facts. Lazima tufike mahali kwenye system tunaweza kufanya profiling of a farmer. Lazima. Ili mkulima akopesheke, benki ziwape hela, kwa sababu na tuna build hizi system ili kuondoa sababu za mabenki kutokupeleka fedha kwenye kilimo. Useni hatuwajui, you know it's too risky. Who is your farmer? Wanahamahama. Lakini ili tufanye hii kazi, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo sahihi. Lazima tu support extension services. Sasa sisi tukauliza maafisa ugani, kwa nini hamfanyi kazi? Oh, hatuna vitendea kazi. Unajua kumfikia mkulima ni kazi. Kasema hamna shida. Tunaanza na pikipiki. Kila afisa ugani anapewa nini? Sasa kwa sababu najua human nature, ukimpa bodaboda inaweza, pikipiki inaweza ikageuka bodaboda. Tunaifunga GPS. Lakini GPS haiishii kuonyesha kwamba hii pikipiki ni ya Chamwino. Wewe kama ni afisa ugani wakata labda ya, tuchukulie mfano Msanga, tunaifanya wanaita wataalamu. Mimi niliwauliza wataalamu tunaweza kufanyaje, wakaniambia mheshimiwa, kuna kitu kinaitwa geofencing. Kwa hiyo ile pikipiki inafungwa, haitoki nje ya kata yako. Kwa hiyo ina GPS lakini tunaifanyia nini? Geofencing. Kwa hiyo afisa ugani wa kata A atakuwa pale pale na katani. Akitoka tu nje, kesho nazindua customer service call center na customer service ya Wizara ya Kilimo, ambapo wakulima watakuwa wanapiga simu bure nchi nzima. Sasa kule tunakuwa na back office, ina maskrini mengi makubwa. Pale kuna watu wanakaa 24 hours. Kwa hiyo wewe afisa ugani ukitoka nje ya kata yako, ngoma huku Dodoma inapiga alarm titi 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 titi, kuna pikipiki hii hapa tunaizimia hapo hapo. Sasa utaibeba begani. Utaibeba wapi? Si umetoka kwenye kata yako. Kwa hiyo sisi huku back office kesho naizindua na tuna build hiyo system kwamba kutakuwa na watu wako 24 hours.